Tumalize tu. Julius Simiyu, umetubu dhambi zako, umeamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Basi Julius Simiyu ametubu dhambi zake, nami naenda kumbatiza kwa jina la Yesu letu. Kufa na Yesu, kufuka na Yesu. Pokea kipawa cha gospel, pokea Roho Mtakatifu, pokea kipawa kwa jina la Yesu, pokea nguvu za Yesu, pokea uhai pamoja na Yesu, pokea wasi wa mwili tena. Umezaliwa kwa Roho, nenda ukahubiri Injili kwa mataifa zote. Ufalme wa giza hauna mamlaka juu yako. Nenda, umeshinda ufalme wa mwili na giza. Nenda kwa Roho, na Yesu ni Roho Mtakatifu. Nenda na yeye ukahubiri Injili kwa mataifa zote. Pokea kibali, pokea uhai, pokea neema. Nenda ukatangaza Injili kwa mataifa zote. Kwa neno lako Yesu nimeomba kushukuru hata na kuamini. Kipawa kikushukie. Nenda ukahubiri gospel. You are free. Amini, amini nawaambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Bwana anao uzima. Bwana wangu na Mungu wangu, Yesu wangu wa Nazareti, haya uliyoniambia katika maandiko, nimelitimiza andiko lako ulivyonituma kwa mataifa, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wako, nikiwabatiza kwa jina lako Yesu wa Nazareti.
Beba makuta.
Hata mbingu ziwakubali, watembee pamoja na wewe, waishi pamoja na wewe, si wa mwili tena, bali ni wa Roho wako Mtakatifu. Wamepata ondoleo la dhambi na wameokoka kwa jina lako Yesu. Nakushukuru ee Bwana wangu na Mungu wangu uliyenituma. Nayabariki maji haya na kuyabariki mto huu, yatakase mifugo yanatumia, wanayetumia kwa kukunywa kwa chochote, na ibarikiwe. Tumepafanya kuwa Yordani kuanzia sasa na hata milele. Bwana wangu, unapotoka mahali hapa, neema yako pamoja nasi. Nashukuru na kuamini. Amen.